Kitu gani ama ticket? ITC bwana ni International Transfer Certificate, ni cheti hiki ambacho kinathibitisha uhamisho wa mchezaji kutoka taifa moja kwenda lingine. Yaani huu ndio uthibitisho,
Yeah.
hakuna janja janja, amesajiliwa kihalali na shughuli nyingine zinakuwa zinakwenda. Na ITC huwa inahitajika kwa mchezaji mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Yeah.
Kwa nini tunakuwa na magumashi sana kwenye ITC za wachezaji especially hapa Afrika? Labda mniambie, mna uzoefu zaidi.
Ni kweli hizi kesi yani ni nyingi kweli.
Ni nyingi, sababu unakuta mtu kasajiliwa muda umepita, kibaadaye unaambiwa ITC haijakamilika,
Oh, kesi nyingi. Wewe siku tuwapate hawa viongozi ma CEO ambao viongozi ambao wanakuaga na wanahusika na usajili, watuambie shida huwa inaanziaga wapi, kwa sababu hii kesi sio imeanza leo kwa Yanga na wala Yanga watakuwa wa mwisho, na wala sio Tanzania, yani Afrika kiujumla. Yani hizi kesi zimekuwa nyingi sana, utasikia Guinea huko, utasikia Afrika Kusini, utasikia sehemu nyingi sana ITC imechelewa, ITC imechelewa, ITC hajapata. Sijui kwa nini tunakuwa na hizi shida na sijui huwa zinaanziaga wapi. Kuna mahala yani tutakuwa tunakosea sana, ama ni kama vile ndio imeshakuwa utaratibu wetu yani.
Na sisi huwa tunachelewesha Ahmed kuwapa watu ITC. Maana inawezekana what goes around comes around.
wakitokea hapa kwetu.
Muosha uoshwa. Na sisi
Kuna kesi kwani kama hiyo ambayo imewahi kutokea hapo?
basi hatujui kwa sababu sisi tukisikia mchezaji ameondoka hapa tunaachana naye.
Unajua kaondoka basi tunaachana naye.
Si ajabu na klabu zetu nazo zinachelewesha ITC huko
Shughuli imeisha.
Labda tufuatilie kwa wachezaji walioondoka hivi karibuni sasa, wakina Chama, wakina Tuisila, ITC zao zimeshatoka hivyo.
mchezaji anakokwenda. Zishatoka. Lakini kitu kingine mimi ambacho najiuliza, Aucho amekubaliana na klabu yake ku terminate contract. Ugumu wa kutoa ITC uko wapi? Mayele amekuja hapa muda mrefu kweli kweli.
Yeah.
Umeenda naye Morocco Yanga.
Sio tu Juma ndo mchezaji wa kwanza kabisa,
Juma as well. Sasa shida iko wapi?
lakini nasikia Kongo na matatizo ya kwenye masuala ya ITC, utoaji wa ITC, kuna mpaka utoe chochote kitu kwa watu wanahusika.
Bwana.
Yeah, sana sana tena anasema dola 100.
Sasa dola 100 itamshinda.
Sasa hapo sinaingia kwenye swala la rushwa.
Na kuna mtu anaweza akakuchelewesha with no reason, yani kwa sababu hiyo tu, na yuko fresh tu kwake, yani kwamba sasa sijui, I'm not so sure kama ni kweli.
Kweli.
I think tunahitaji kuongea na Ilagi, pengine atueleze kwa nini kinatokea na pengine atusaidie kufuatilia ni kwa nini hizo ITC za Mayele pamoja na Juma zimechelewa kutoka, kwa sababu wote wametoka Vita.
Hali halisi ya huko.
Inawezekana kwa sababu Kongo iko kama Amerika Kusini, kuna mfumo wa third party.
Yeah, ndio.
Kuna wachezaji wanamilikiwa na mtu. Kwa mfano hao wakina Juma wanamilikiwa na jenerali mkuu wa jeshi la Kongo.
Yeah.
Achilia mbali klabu ya Vita. Labda kuna msuguano kati ya mmiliki wa wachezaji na klabu, inawezekana, lakini nachojua nadhani Yanga itakuwa imepambana sana kupata ITC za wachezaji kwa sababu hata kwa kutumia pesa inawezekana labda wamepambana sana, iwe Yanga iwe Simba. Angalia wachezaji wenyewe, Aucho, Juma, Mayele.
Yeah.
Yeah, very important players.
Yaani na ndio wachezaji ambao wanahitaji kwenye hizi stage sasa hivi.
Muhimu.
Uniambie kwamba Yanga hawajapambana? Hapana. Yaani sijui tatizo litakuwa liko wapi.
Unajua, nilikuwa naongea na jamaa mmoja ambaye alikuwa amehusika kumleta Mayele na Makambo. Wakati nilikuwa namuuliza, nilikuwa nataka kujua namna gani AS Vita inaweka, kwa sababu naona kama ni timu ambayo inapoteza sana wachezaji. Akawa ananieleza hichi ndo ambacho unakiongea wewe hapo sasa Edo, kwamba Vita haina mkataba na mchezaji yoyote ndani ya klabu. Wachezaji wote wale wana mabosi wao. Kwa wale wanatumikia tu pale Vita. Vita mchezaji akiuzwa wao wanapata 30% ya kumweka pale mchezaji. Kwa hiyo yule bosi anayemmiliki mchezaji ndo anayemlipa mshahara, anafanya yani Vita kazi yao kumpa game time tu, anacheza amemaliza. So ndio hiyo third party ambayo unazungumzia wewe. Kwa hiyo unaweza kukaa unajua mchezaji wa Vita lakini ana bosi wake nyuma.
Na third party ambao FIFA alishakataza.
Ana bosi wake nyuma ambaye ndo anamlipa mshahara, nini kila kitu. Kwa hiyo kama hivi labda kina Juma anaondoka, wakina Mayele anaondoka, AS Vita anapata 30% tu ya transfer fee.
Sasa muda sio mrefu tutamsikiza mtu mwenye uzoefu wa masuala ya ITC ameshare na sisi uzoefu wa haya mambo, kwa nini yanakuwa hivi na mambo mengine mengi kuhusiana na hiyo ITC yenyewe.
Kabisa.
Kwanza shukrani sana kwa Tigo, asante kwa kuwa nasi kwenye kivumbi cha kwanza cha soka la nyumbani. Kwa sasa makato ni yale yale unaponunua bidhaa.
Tupate nafasi ya kumsikia mzee wetu Ismail Aden Rage atupe uzoefu katika masuala kama haya. Unajua ni mkongwe na visa kama hivi kitambo vimekuwa pia vikitokea. Tusikie kutoka kwake.
Kuna kitu kwenye management tunasema follow up, fuatilia jambo. To make decision is very simple, but to make follow up is very important. Unaweza ukatoa maamuzi ya kutaka kumchukua Yusufu, lakini ukashindwa kufanya follow up au kufuatilia. Kuna kitu FIFA wamefanya, wamerahisisha sana mwaka 2020, kwa maana mwaka jana wametoa marekebisho kwenye sheria mpya ya TMS, Transfer Management System. Transfer Management System imekuwa rahisi na nyepesi, ndio maana kila club, kila association inahitajika kumwajiri mtu anayeitwa TMS manager. Hivi ni vitu vya kwenye mtandao. Kwa hiyo unapomchukua mchezaji kutoka klabu nyingine, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuupload au kuviweka kwenye TMS system: mkataba, thibitisho wa kulipa hela, ukishafanya na details za mchezaji na klabu ikakubali, hakuna sababu ya certificate ya ITC isitolewe. Kwa hiyo hata mimi nashindwa kuelewa, je, hizi kazi za kushughulika usajili na kuhamisha wachezaji zinafanywa na watu wenye taaluma yao katika mambo ya IT au kila mmoja tu anajifanyia? Sasa hilo siwezi kulielewa, ndio maana siwezi kucomment, sielewi Yanga wamepata tatizo wapi. Labda wewe Yusuf, hayo habari wamepata wapi tatizo?
Yanga wenyewe wanasema walifuata taratibu zote zinavyohitajika kabla ya dirisha la usajili, lakini inaonekana shida imekuwa katika vilabu ambavyo vilikuwa vinawamiliki wachezaji hawa.
Masia Yusuf, uzuri wa TMS system ni kitu ambacho computerized, iko kwenye kompyuta. Kadri unavyojaza jina la mchezaji, unajaza contract, unajaza uthibitisho wa malipo kwenye benki gani umelipa, yenyewe inakwambia proceed, endelea. Sijui kama umenielewa kaka.
Naam.
Sasa nashindwa kuelewa mimi hapo ndo napopata pagumu. Klabu ile ambayo imesha saini mkataba na klabu, imeshapokea hela, sasa inashindwaje kunani? Unless kuna kipengele ambacho labda Yanga wakukiona hicho wangekitumia kingewasaidia pia. Wakati mwingine unachelewa deadline kutokana na matatizo ya mitandao yetu huko Afrika. Huko Afrika wakati mwingine hakuna umeme, hakuna internet, na Congo Kinshasa, hayo mambo ya kawaida kabisa hayo. Mimi nimeishi pale Kinshasa. Kwa hiyo umeme kukatika na ukakosa internet the whole day, it is possible. Lakini sasa unatakiwa uwe mwepesi, unatakiwa ulalamike kabla ya deadline ili FIFA wa intervene. Sasa wenzetu wanangojea deadline imekwisha ndio wanalalamika. I don't think kama wataruhusiwa. The earliest wanaweza kuruhusiwa labda wakiqualify round ya pili, wanaweza FIFA wakaconsider.
Lakini kama endapo itabainika kwamba shida imekuwa katika vilabu ambavyo wachezaji wametoka, kuna adhabu yoyote ambayo pengine inaweza ikatolewa kwa vilabu husika?
Haiwezi kuwa shida kwenye klabu inayohusika. Hapo mimi ndio Yusuf nashindwa kuelewa. Mimi nitakupa mfano, nilikuwa na mchezaji nilikwama Bangui, Central Africa. Niliruka na ndege nikaenda mpaka Bangui, Central Africa. Nikakaa na katibu wa chama cha mpira Central na klabu ya yule mchezaji wetu tulikuwa tunamtaka Bangui, na nikakaa na laptop yangu. Huku Tanzania akakaa katibu wa TFF na laptop yake, na TMS manager wa FIFA naye ana kompyuta yake. Tukawa tuna communicate watu watatu pale, simu, kompyuta. Tukawahi na tulisha siku moja ya deadline, lakini nikawaeleza hapa niko South Africa, kuna matatizo ya mtandao. Kwa hiyo FIFA walinielewa, wakakubali, wakaupload, tukaweka details zote tukapata. Nachosema ni nini? Sisi viongozi wa mpira wengi tunataka vitu viende kienyeji mno badala ya kufuata utaratibu. Hilo ndio kosa kubwa tunalo hilo. Hili sio tatizo la vilabu vya Kongo au nani, hakuna kitu kama hicho.
Nimepata Ismail Aden Rage kwa yale aliyokuwa akizungumza, kwa sababu mimi nimeokota kitu kimoja. Mfumo huu wanatumia mfumo, ni mfumo wa kompyuta, sio?
Computerized.
Ni kitu ambacho kiko computerized. Ni system ambayo unajaza detail baada ya detail. Yaani ukishajaza detail moja na kuuliza kuhusiana na detail nyingine, kuhusiana na mchezaji, mauzo na kila kitu. Kama kuna detail moja haijakamilika, ina maana mfumo mzima hauwezi kutimia. Sio, unaelewa? Sasa mimi ninachokiona kwa mazingira yetu ya Afrika, pengine katika hizi sajili Kuna mambo mengine yanakuwa hayakamiliki kwa wakati, kwa sababu huwezi kujaza kitu ambacho hauna.
Yeah, hilo linawezekana pia, lakini kitu ambacho mimi nimekielewa zaidi na nimekikubali zaidi kutoka kwenye maelezo ya Mzee Rage ni kuhusiana na follow up. Hilo ni jambo la msingi sana. Siamini kama follow up ilikuwa inafanyika ya uhakika sana, na the most important thing ilikuwa ni kucomplain kabla ya deadline. Kucomplain after deadline, nyie ndo mnaopitia hiyo consequence ya kuto kuwatumia wachezaji until mkiqualify to the next round. Kwa hiyo hiyo ndo shughuli inakuja hapo. Kama hizi complaints zingewasilishwa before deadline, manake zingeweza kuwa considered kama alivyosema, na ndio kilikuwa kitu cha msingi zaidi. Wakati wanajiona kwamba wana run out of time, ule ndio ulikuwa muda wa kuanza kucomplain ili swala ili lishughulikiwe kwa wakati. Lakini kuwasilisha maombi sasa hivi at the deadline, sawa, yanaweza kuwa considered, lakini nyie ndio mnaosuffer matokeo ya kuto kufanya ile kitu, kwamba mnakosa wachezaji na nyie ndio mnaumia zaidi kuliko wengine. Yeah, so next time nadhani ni kitu ambacho kinapaswa kuwa cha makini zaidi.
Mimi Ahmed, kinachonishinda ni nature ya hawa wachezaji. Kwa mfano, Moloko ametoka Vita na Juma tena, Moloko amechelewa, amepata.
Yeah. Yeah.
Bangala si wajuzi tu, mchezaji wa mwisho kabisa wa kigeni kusajili. Mkataba wake umekuwa terminated kule alikokuwa Morocco, kwa hiyo amepata.
Morocco, yeah. Makambo akitokea Guinea.
Alafu Aucho naye yuko kwenye situation kama ya Bangala, naye mkataba ulikuwa terminated.
Anatokea Morocco.
Yani hata nashindwa kuelewa. Makambo of course unaweza ukasema labda ametoka kule nani Guinea Oloya amepata.
Guinea.
Sasa sielewi kwa nini sana sana kwa wachezaji wa Vita Moloko apate, huyu Juma asipate. Na Moloko amesajiliwa mwishoni kabla ya Juma.
Kabla ya Juma.
Sasa sijui tatizo liko wapi. Alafu kama litahusu pesa, najua labda Yanga wametumia hela nyingi kuwachukua wachezaji. Unampa vipi mchezaji signing fee labda dola 30,000, alafu kama itahitajika dola 1,000, tufanye hata 1,000
100 labda.
Nashindwa kutoa.
ya ushindwe kutoa au kufanikisha. Kwa hiyo nashindwa hata kuelewa kusema kweli, sina jibu la moja kwa moja.
Sawa, kwa sababu hatuna majibu ya moja kwa moja kuhusiana na hili. Sasa tuangalie, turejee uwanjani. Wanakwenda kwenye mechi ya kimataifa, mechi muhimu kweli kweli, ligi ya mabingwa barani Afrika. New signings, wachezaji ambao walitegemewa kufanya makubwa wanakosekana katika mechi hizi, na walisajiliwa kwa maana hii wakaisaidia Yanga katika level hizi.
Yeah.
Yeah, kweli.
Wanakosekana.
Well, nafikiri Nabi angetamani kuwa nao. Lakini ukweli ukiliita pengo,
Sio kweli, unakosea.
I don't know, kwa sababu lini waliwahi kucheza mechi ya kimashindano akiwa na uzi wa Yanga. Kwa hiyo nafikiri unaweza labda ukaita pengo labda kwa mtu kama Bakari Diki.
Nafikiri inakuwa pengo vipi George? Wewe ni coach. Yeye alishaanza kupanga mipango yake kwamba okay, nina fulani na fulani na fulani. Sasa inatokea sasa tena hawapo, unaanza upya.
Yes. Yeah. Ni kweli kabisa Ahmed. Na nafikiri hata katika mechi hizi za pre-season kwenye mazoezi tayari alishakuwa anajua kwamba nani na nani nitamtumia sehemu fulani na wapi. Nafikiri pia kocha yoyote manake anakuwa na mipango mingine, kwa sababu unatengeneza timu kutokana na wachezaji uliokuwa nao. Kwa hiyo akikosekana mchezaji A, B na C, unajua nini cha kufanya. Make no mistake, Nabi angetamani kuwa na wachezaji wote wote, sio tu Nabi, kocha yoyote duniani anatamani kuwa na wachezaji wake wote wakiwa full fit wote, ili awe na wigo mpana wa kuchagua kikosi kulingana na mpinzani jinsi alivyo. Lakini wakikosekana, ndio maana yeye ana leseni ya kuwa kocha mkuu, ndio maana yeye analipwa kwa ajili ya kuwa kocha. Kwa hiyo obviously atatafuta njia nyingine ya kukabiliana na Rivers. Kwa upande wa kulia, nafikiri Yanga wanatamani wangemuona Juma, ila siamini kama kuna mwana Yanga ana mashaka na Kibwana Shomari, performance zake jinsi ilivyokuwa. Hata katika hizi mechi tu za, kwa mfano hata ile mechi waliocheza Zanaco, tumemzoea kucheza fullback ya kulia, alicheza fullback ya kushoto. Kama wewe ni Yasini, kama wewe ni Adium, kama wewe ni Bryson, unakaa hapo unasema na shida hapa. Kama wewe bwana mdogo ameweza kucheza fullback ya kushoto afa amecheza hivi hivi tena vizuri, basi kuna shida ipo. Kwa hiyo kwenye midfield nafikiri Khalid Aucho hajacheza hata mechi moja akiwa na Yanga. Na obvious Nabi ataenda na ile ile try and tested yake, wale wale double pivot, wale wale Mukoko pamoja na Zawadi, labda ukijumlisha na namba 10 ambaye anamtumiaga Fei mbele, bado ana Makambo, ana Yakuba.
Yeah.
Bado narudia, ungetamani uwe na wale wachezaji, lakini ambao waliokuwepo Nafikiri wakati una sign Yanga na unavaa ile jezi, unajua Yanga wana demand matokeo, Yanga wana demand performance, lazima uperform vizuri. Kwa hata wachezaji ambao watakuwa wanapewa nafasi ya kucheza, haijalishi waseme oh, unajua mimi labda sio chaguo la kwanza. No, you need to perform. Huu ndo muda wa kumuonesha Nabi na kumwambia kwamba wale jamaa hata ITC wakipata hii jezi mimi nishachukua, hawarudi tena kikosini.
Yeah.
Kwa hiyo pia kama tulikuwa tunasema zile fursa kwa wachezaji, na fursa ndio fursa inatokea kwa njia nyingi sana, kadi nyekundu, mtu kuumia,
Suspension.
kama hivi, yes. Yani zinatokea nyingi, labda mtu tu ana udhuru, matatizo ya kifamilia kaondoka, wewe umepewa nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo hii ndo fursa yenyewe. Yanga sasa hivi wana kikosi kipana. Kwa hiyo ukipata hii fursa ndo muoneshe Nabi kwamba Mayele akirudi atakaa huko huko benchi, Aucho akirudi atakaa benchi, Juma akirudi atakaa benchi. Kwa hiyo wachezaji wengine kwao hii sasa imetokea kama fursa, muoneshe Nabi nini unaweza ukafanya.